Naitwa Fanuel Kyombo wa huduma ya Mana inayoongozwa na Mwalimu Christopher Mwakasege. Tuko Tabora leo ninavyoongea ni tarehe 28, lakini tulikuwa na semina kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27 Jumapili. Na katika semina hii kikubwa ilikuwa ni juu ya ufalme wa Mungu kuhusianishwa na maendeleo ya mtu au masuala ya kiuchumi. Na katika semina hii Yesu ameponya, ameokoa, lakini kubwa la hayo katika ujumbe huu ni Yesu kuwaokoa waliokuwa waganga wa kienyeji wawili. Mmojawapo ni naye hapa ambaye jina lake anaitwa Ayubu Zakaria. Ayubu Zakaria, wewe ulikuwa ni mganga wa kienyeji. Labda nianze kwa kusema wewe ni mzaliwa wa wapi na ulisoma shule wapi na mpaka wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Kigoma.
Na kwa sasa una miaka mingapi?
Kwa sasa nina umri wa miaka 28.
Miaka 28.
Ndio.
Na hapa Tabora umekuja kujaje?
Hapa Tabora nimekuja tangu mwezi wa 7, nimekuja kikazi tu. Nafikiri nimeingia ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 7.
Unaposema umekuja kikazi una maana gani?
Nina maana ya kwamba hii kazi iliyonileta hasa mimi ni mjumbe wa shetani.
Wewe ni mjumbe wa shetani.
Ndio.
Oho. Na kabla ya hapo kuja Tabora kuna mahali pengine umewahi kufanya kazi ya
Ndio, nimetoka Bukoba.
umetokea Bukoba.
Ndio.
Bukoba umefanya kazi kwa muda gani?
Miezi miwili.
Miezi miwili. Kazi hiyo ya nguvu za giza.
Ndio.
Lakini kabla ya kwenda Bukoba kuna mahali pengine ulikuwa unafanya hizo kazi?
Ni kabla ya kuja Bukoba nilikuwa Lagos kule Nigeria kwa ajili ya mkutano mkuu
Lagos, Nigeria, kwa ajili ya mkutano mkuu wa kitu gani?
wa nguvu za giza.
Okay. Umesema una miaka 28.
Ndio.
Na hii kazi umeifanya kwa muda gani?
Hii kazi nimeifanya kwa muda wa miaka 8 tangu mwaka 1994.
Miaka 8. 90 na 94.
94.
Okay. Hiyo miaka 8 mingine, maana umeeleza maeneo mawili kwamba ulikuwa Bukoba, umekuja na Tabora. Hiyo miaka mingine yote ulikuwa eneo gani?
Nimezunguka tu sehemu nyingi nchini.
Tanzania hii.
Kwa Tanzania sijafanikiwa kufika mikoa miwili tu, Lindi na Mtwara.
Lindi na Mtwara hujafanikiwa kwenda. Kwa hiyo mikoa mingine iliyobaki yote umekwenda.
Yote nilisha.
Okay. Umesema ulikuwa Nigeria. Nigeria ulikwenda kwa ajili ya kitu gani? Na huo mkutano ulifanyika mwaka gani?
Nigeria sio kwamba ndo mara ya kwanza kuwa kule. Kila mwaka huwa tuna mkutano mkuu kule Nigeria wa nguvu za giza.
Okay. Huo mkutano unakuwa unahusu nini?
Huo mkutano ni hasa kwa sababu uliitwa na Lucifer mwenyewe, ulikuwa ni kuangalia tathmini maendeleo ya kazi yanavyokwenda, namna ya kupata wanachama wapya na namna ya kupambana na watu ambao wanaishi na mwangaza, kwa lugha inayofahamika wanaoitwa walokole.
Oho. Kwa hiyo kule mnakwenda kwa ajili ya kupanga mikakati.
Ndio.
Na anayetoa hiyo mikakati ni Lucifer mwenyewe. Mkienda kule mnakuwa na maumbo ya kawaida kama sisi hivi tulivyokaa hapa.
Hapana. Ni kule huwa tunahudhuria kwa maumbile tofauti.
Aha.
Kuna wengine wanahudhuria wakiwa na vichwa vya mbwa, paka, bundi, ndege, tai na kadhalika. Na kila umbile linakuwa na maana yake. Mfano, anayehudhuria akiwa na kichwa cha mbwa inamaanisha kwamba kazi yake hasa kubwa ni ukahaba.
Aha.
Na anayehudhuria akiwa na kichwa cha ndege aina ya tai, kazi yake ni hasa anahusika na masuala ya ajali unazoziona zinatokea hapa duniani.
Aha.
Na anayekuwa na kichwa cha paka, yeye ni kazi yake hasa ni kuwatia nguvu wanachama wapya kwa ajili ya kazi yao wakati usiku.
Okay. Kama vile labda kibiblia tunasema mtu anajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu aliyekuwa na kichwa cha paka, yeye ni kuwatia nguvu wale wanaofanya kazi usiku.
Ndio.
Okay. Na mnahudhuria vikao mara ngapi kwa mwaka kule?
Ni kwa mwaka mkutano mkuu huwa ni mmoja tu kwa kule Nigeria, ila kuna mikutano midogo midogo ambayo ni huwa inafanyika
Okay.
ya nchi na nchi, wilaya na wilaya. Ni kwa sababu watumishi wa hapa Tabora hawawezi kuvuka wakaenda kuwaingilia watumishi wa mkoa wa Shinyanga.
Kwa hiyo ina maana pia mnakokuwa mnafanya kazi, mnakuwa mnafanya kazi kimkoa.
Kwamba kama huko Tabora uruhusiwi kuwaingilia walioko Shinyanga
Hiyo ni kwa watumishi wanaoanza, ila ukiwa umeshafikia grade niliyokuwa nimefikia mimi, ni kwa sababu nilikuwa kwa lugha
ya kule,
ya duniani hapa ni kama nilikuwa katibu mwenezi.
katibu mwenezi kwa lugha ya hapa inayoweza kueleweka.
Ndio.
Okay. Sasa unapokuwa kwa mfano umefikia hiyo ngazi ya katibu mwenezi, unakuwa kuna kwenye utendaji wa shetani unakuwa ni wangapi?
Kwenye ngazi ya shetani, yani ni kwa sababu tangu nimeanza hiyo kazi kibali cha kuonana na shetani nimekipata mwaka 2002.
Kibali anayetoa kibali ni yeye mwenyewe au kuna ulioko chini yake?
Ni kuna msimamizi mkuu ambaye kwa kweli kumfahamu vizuri inakuwa ni vigumu, ni kwa sababu muda mwingi sana yeye huwa anakuwa na kichwa cha ng'ombe, huku ni binadamu.
Anakuwa ni mtu wa kawaida, ukimwona huku ukikutana naye barabarani anakuwa na kichwa cha mtu.
Yule haishi katika ulimwengu huu, anaishi kule kuzimu.
Anaishi kule kuzimu.
Ndio.
Na kule mnakuwa mmeandikwa majina au mnakuwa mmefanyaje? Yaani kwamba kuna orodha kwamba wanakujua kwamba we ni Ayubu Zakaria unakaa Tabora, kuna kuwepo na orodha ya namna hiyo kwamba umerekodiwa kimkoa.
Hapana, hapana, ni kule inafahamika kulingana tu na jinsi nguvu zako ambazo utakuwa umeshapewa za giza zile, ndizo zinazokutambulisha kule, na maumbile unayohudhuria nayo kule ndiyo yanayokutambulisha.
Labda nirudi nyuma kidogo. Wewe nani alikufundisha hii kazi?
Hii kazi ni kwamba nakumbuka baada ya kuacha shule nikiwa darasa la 4, niliondoka kule nyumbani nikaenda Kigoma mjini kutafuta kazi za kufanya. Ndipo nilipata kazi kwa dada mmoja aliyekuwa anafanya kazi UN.
Alikuwa anafanya kazi UN.
Ndio. Sasa nilikuwa nafanya kazi ya kumwagilia maua na nini. Sasa ni baadaye akapata uhamisho wa kwenda nchi jirani ya Kongo, sehemu moja inaitwa Kalemie. Tulipoenda naye kule Kongo tuliishi ni kama muda wa miezi 4 5. Kafikia hatua akaniambia sasa itabidi wewe tuwe tunalala wote chumba hiki kimoja.
Kimo. Alikuwa hajaolewa.
Alikuwa hajaolewa na alikuwa ni mfanyakazi. Sasa usiku alikuwa ananionyesha ni mambo ya ajabu. Mojawapo nisilolisahau, kuna wakati tulikuwa tunakula chakula mlango ukiwa wazi. Sasa ilikuwa ni kipindi cha masika, mvua inanyesha. Sasa akaniambia, nikainuka nataka kwenda kufunga mlango, akaniambia wewe acha tu, wewe kaa. Alinua mguu wake akaunyosha, ulivutika mpaka kwenye mlango, ukasukuma ukafunga ule mlango.
Huyo msichana alikuwa ni wa wapi? Alikuwa anatoka taifa gani?
Tukiwa tumekaa naye pale mezani tunakula.
Lakini anatoka taifa gani? Ni Mtanzania, ni
Yeye ni mtu wa asili ya Asia.
wa Asia? Okay. Kwa hiyo akaanza kukufundisha sasa.
Ni baada ya kufunga ule mlango niliogopa sana, nikapanga kutoroka.
Usiku ule ukapanga kutoroka.
Nikapanga ni kutoroka, lakini kumbe kila nililokuwa nawaza ni yeye alikuwa analifahamu.
Anajua.
Ananiita ananiambia, bwana, yani siku kitaka kutoroka ndo mwisho maisha yako. Ilibidi ile ni hali nilivumilia. Alikuwa ananipa zawadi nyingi, pesa nachezea, kusafiri huu, kila kitu nilikuwa napata. Sasa ni baadaye akaniambia, sasa bwana, umefika muda, mimi nataka kwenda nyumbani, lakini huko nyumbani itabidi twende wote.
Huko Asia.
Sasa mimi akili yangu nilijua tunaenda nyumbani labda ni Asia kule au kwao kwa. Sasa siku ilipofika alirudi mapema sana kutoka kazini, akaniambia bwana, leo ndiyo safari yetu. Ilipofika saa 2 usiku alinitoa nje ya nyumba akafunga milango na nini, akaniambia sasa bwana, jiandae kwa safari. Alitoa kitu ni kama mkanda, aliuzungurusha ule mkanda, ulitufunga wote wawili. Baadaye ulikuja upepo wa kisulisuli. Yaani kwa kumbukumbu tu nilijikuta tunatembea kwenye barabara tunaenda kuingia ni kwenye mji mkubwa sana. Sasa ule mji ni watu wanaoishi pale ni wengi sana, Wanavaa nguo nyeusi, wengine nyeupe, zinaburuza mpaka chini. Na wala hakuna mtu aliyekuwa anajishughulisha na sisi. Nawapita ukiwasalimia wananiangalia tu, hawaitikii na nini. Tukaenda tukaingia kwenye jumba moja, tukakuta ukumbi mkubwa sana na watu wamekaa kwa duara. Aligusa ukuta hivi kikatoka kiti akaniamuru nikae, na yeye vile vile akagusa kikatoka kiti akakaa. Sasa kwa kweli kuwa ni mara yangu ya kwanza nikashindwa ni kumuuliza ni kwamba hapa tuko wapi. Sasa na kilichoendelea ule mkutano kwa kweli sikukielewa, ila tu hatua ya mwisho niliombwa nikasimame ni katikati pale ya ukumbi. Nikaenda nikasimama pale. Baada ya kusimama nikaona ukumbi wote unashangilia. Sasa mimi sikuelewa. Baadaye ni yeye aliondoka akaniacha pale.
Katikati ya wale wale.
Alivyoondoka nilikaa kule ni kama wiki mbili.
Ulikaa kama wiki mbili.
Nikiwa pale yeye akiwa hayupo.
Yeye wakati hayupo.
Nilisuguliwa na vitu ni kama unga ulioko ndani ya risasi, baruti kichwani. Ni baadaye niliwekewa pete kwenye kidole hiki. Ile pete ilikuwa inanisaidia kuweza kujua mawazo ya mtu yeyote yule. Na nilipewa tena bangili. Ile bangili mtu yeyote niliyemgusa nayo ni basi alikuwa anapata matatizo makubwa. Kwa hiyo ile ikawa ni kama ni ulinzi wangu.
Okay. Wiki mbili ukiwa kule mlikuwa mnakula, ulikuwa unaishije?
Tulikuwa tunakula ni kama kawaida tu.
Chakula kinaletwa kilichopikwa.
Ni kinaletwa kilichopikwa tunakula. Sasa baada ya wiki mbili kuisha, walinihamisha wakanipeleka ni kwenye msitu mmoja unaitwa Indian Jungle.
Unaitwa
Unaitwa Indian Jungle huko kule India.
hukumu.
Sasa ikule nilipelekwa ni kwenye msitu ambao una ndege wa kutisha, kuna majoka, na nikaambiwa nitakaa kule nikiteswa na wale ndege na wale nyoka muda wa siku 7. Nisilalamike wala nisipige kelele. Endapo nitapiga kelele basi ndio utakuwa mwisho wa maisha yangu.
Wewe kuishi.
Ilibidi nivumilie ile hali muda wa siku 7.
Wanakufanyaje? Wanakudonoa, wanafanyaje?
Wananidonoa, wanafanyaje, nyoka wananiuma, yani uchungu wa hali ya juu, ni mateso muda wote wa siku 7.
Wanauma kwenye mwili.
Ndio.
Wanakuwa wanakuma kwenye mwili, unasikia.
Muda wa siku 7. Baada ya hapo nditolewa na nikapelekwa sehemu nyingine. Chakula ndichoambiwa kula, nilipewa mizoga ya panya iliyokwisha kuoza na kunuka. Nilikula muda wa siku 7. Baada ya hapo tena siku 7 zingine zilizofuata, yani siku kukamilisha siku 21. Kukamilisha siku 21 nilitakiwa kufanya zinaa na pepo wachafu wakati wa usiku makaburini.
Kule kule India.
Baada ya hapo
Anatokea huyo pepo kama mwanamke
ni mwanamke tu wa kawaida unafanya naye zinaa unamaliza. Baada ya hapo ndipo nikarudishwa duniani. Baada ya kurudi alinipokea.
alikufuata wewe mwenyewe, alikurudisha, ulirudishwa
Hapana. Nilirudishwa. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimepumzika tu, ni kama usingizi umenipitia. Nakuja kuamka animo ndani.
kutoka huko nyumbani.
Anaamka nikiwa ndani, aliniona akanipokea kwa furaha tu, akaniambia sasa bwana, leo ndo kuna sherehe ambayo nimeiandaa ambayo tutaagana mimi na wewe. Na kweli ilipofika saa 2 usiku alikuja na mtoto wa kike mdogo mzima kabisa, alikomtoa siwezi nikajua. Baadaye mbele yangu ile saa 2 usiku alimshika yule mtoto, weka sinia kubwa pale chano, akamtoa macho ya yule mtoto akiwa mzima, analia, anapiga kelele sana. Niliona uchungu sana, ila nguvu za kusema niinuke nimsaidie ni yule mtoto sikuwa nazo, ilibidi nitulie tu. Baadaye alimchinja yule mtoto na katakata ile damu alimimina ni kwenye chombo kingine. Baada ya hapo alitenga akasema, bwana karibu kwenye karamu.
Kwa sababu hii ndio sherehe ya kuagana mimi na wewe, maana ni wewe tayari umeshakuwa mwanachama, kwa hiyo sitaendelea kuishi na wewe tena. Kwa hiyo hapa tunaagana, hiki ndio kiapo. Sasa mimi kwa mara ya kwanza nilikataa kula kabisa, ila kwa jinsi alivyobadilika ni yeye mwenyewe alibadilika, yani akawa katika yani alichukia na akabadilika, yani akawa katika ni hali ambayo siwezi nikaielezea kifasaha, kiasi kwamba nilijikuta ninakula ile nyama na kunywa ile damu, ni kama vile yani na siku labda nina njaa natamani kula kipande cha mkate na chai.
Ye mwenyewe akachukia au anachukua sura nyingine. Kwa hiyo yani ulipoanza kula ukala kawaida au ulisikia kwamba bado kinyaa kipo?
Yani kawaida kabisa ni kama chakula kile, yani hakuna kabisa, ni kwa sababu ni hali ambayo alikuwa nayo, ilikuwa inaonyesha ni kifo moja kwa moja.
Usikii kinyaa wala nini?
Umeona?
Okay, baada ya kumaliza kula alitoweka au alifanyaje?
Hapana, aliniambia sasa ni wewe natakiwa hapa uondoke urudi kule.
Kwa maana ya kwamba urudi Tanzania,
Nirudi kuzimu.
urudi kuzimu.
Na nikarudi tena kuzimu kule, ni kwa sababu tayari nilikuwa nimefundishwa haya ambazo naenda porini nikisoma zile haya, hali zinafunguka, kunakuwa na ngazi, nashuka naenda kule kuzimu.
Hizo aya unamaanisha za Biblia au za kitabu gani?
Hizo ni aya za kipepo ambazo hata hivi sasa sizikumbuki.
Aya za kipepo usikumbuki.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo ukashuka ukarudi tena mara ya pili. Sasa tuseme ni awamu ya pili unarudi.
Nikarudi kuzimu. Ni baada ya kufika tena nilipokelewa, na tangu siku hiyo